Kuna habari ambazo zimeanza kuvuma leo kwamba meli ya Joseph Kabila ambayo inakuwa ikisadikika kwamba hiyo meli ya MV Amani ni meli ya Joseph Kabila, inakuwa ikisadikika vile kwamba ni meli ya kwake. Kwa hiyo kuna habari ambazo zilianza kuvuma kwamba hii meli imeungua, maeneo ya Baraka imeungua tu pale, imefika pale imeungua bila sababu. Kwa hiyo hii habari ikapita na kama inachanganya vile. Nikawa naanza kujiuliza, meli imeungua Baraka, wameiunguza tu just like that. Kwa hiyo ikabidi niwasiliane na wazee wangu wenye busara ndani yake. Baada ya kuwasiliana nao ndo akatupatia, wakatusanua sasa ukweli ni kwamba sio meli ya Joseph Kabila na sio hata meli iliyoungua, badala yake ni boti, na boti ambayo imeungua pia sio boti ya Joseph Kabila au sio boti. Kuna wengine ambao wanaenda kwamba wanaenda ni ya mke wa Joseph Kabila, lakini vile vile pia sio boti ya mke wa Joseph Kabila, badala yake ni boti ambayo ilikuwa inatoka Tanzania. Ilikuwa ndani mna gas au essence au mafuta, ndio mlikuwa ndani ina mafuta. Sasa unajua, labda inawezekana jinsi walivyokuwa wanapanga vitu, kwa sababu ilikuwa na mafuta pamoja na vitu mbalimbali, labda vitu vyenye ncha kali. Unajua vitu vyenye ncha kali, mafuta, essence haipendagi sana kukaribia na vitu vyenye labda vinaweza kuifanya ikapata joto au labda moto aina yoyote ile, kwa sababu essence inakuwa nyepesi sana kuripuka. Kwa hiyo ilikuwa imeshapaki kwenye bandari ambayo inaitwa Mushimbake. Mushimbake. Watu wa Baraka najua mnaelewa hii kitu, hii jina Mushimbake. Kwa hiyo imeshaanza kuelekea kwenye kupaki pale, ndio yaliyotokea yametokea. Ile mafuta iliyokuwemo ndani ama essence iliyokuwemo ndani ikaripua na meli hiyo ikaripuka kabisa. Kuna watu ambao bado hili nalo nalifuatilia, inasemekana kwamba kuna watu wanne ambao wamepoteza maisha. Sijakuwa na uhakika nalo, kwa maana kuna wengine ambao wanakanusha kwamba bana, hapana, hakuna watu ambao wameshapoteza maisha, badala yake ni vitu ndio vimeungua na waliokuwa karibu walipita wanakimbia haraka sana. Kwa hiyo nikasema ngoja nikuletee vile jinsi ilivyo, lakini tunaendelea bado kutufuatilia hii taarifa hivi kwamba tuelewe kweli kwamba je, kuna vifo ambavyo vimetokea. Kwa hiyo ukituona tunarudilia kwenye hii mada, basi uelewe kwamba bana kutakuwa kuna la msingi zaidi la kutufanya kwamba turudilie kwenye hii topic. Lakini kama sio hivyo, basi uzingatie tu kwamba bana kwa sasa hivi sio meli ya Joseph Kabila ndio imeungua. Lakini sasa ndo nataka nitoe comment hapa kwamba endapo hata ingekuwa ni hiyo meli, kwa mfano MV Amani, kwamba bana ndio ile ambayo inasadikika kwamba eti bana ni ya Joseph Kabila, kwamba eti bana ndio ingekuwa imeungua. Je, kwetu sisi tungeipokea kama ni jambo la furaha au tungeipokea kama ni jambo la masikitiko? Nikwambie tu kweli kwamba tungelipokea kama ni jambo la masikitiko. Okay, let's say kwamba meli ni ya Joseph Kabila. Right? Tuanze kwanza hapo kwamba ni ya Joseph Kabila. Then kama ni meli ya Joseph Kabila, sisi okay, tunajua ndio tunapopanda kwenye meli nini, hizo pesa atazikusanya zinamwendea Joseph Kabila. Lakini deep down hiyo meli inasaidia wakina nani kama sio sisi? Okay, inapofika Uvira, Uvira, Uvira inaenda Kalemi, Kalemi tena inarudia. Yani kwenye maeneo inapita pita, inapita pita, inasaidia watu. Je, hata kama anaendelea kutajirika Joseph Kabila kupitia hiyo meli, kwetu sisi yani punishment pekee ambayo tutakuwa tumeona kwamba tunatakiwa kumwadhibu Joseph Kabila itakuwa ni ya kuunguza hiyo meli. Ndo pale endapo hata lile swala linaweza kufikiriwa kufanyika, hapo ndipo naweza nikashangae na kusema kweli inawezekana sisi akili zetu ni za kijinga sana. Hiyo hapo imekuwa ni meli ya taifa. It doesn't matter kwamba bana nani, it doesn't matter kwamba bana wakimwanzilishi au mwenye owner wa hiyo meli ni Joseph Kabila, lakini inafanya kazi katika maeneo yetu. Huku tuko tunaelewa kwamba bana okay, maeneo pale hakuna barabara. Kupitia hiyo meli watu wanafika mapema, labda walikuwa wanatakiwa kuelekea Kalemi, walitakiwa kuelekea Uvira, walitakiwa kuelekea Bukavu, Fizi, maeneo ya Baraka kule wapi nini, walikuwa wanatakiwa kwenda. Kupitia hii meli wataenda. Kupitia hii meli wataenda. Sasa unaposema kwamba eti bana ndio hivyo, eti bana anakoma, anakoma. Hi? Anakoma au tunakoma?
Anakoma au tunakoma? Okay. Inawezekana kwamba hiyo meli anayo insurance ya hiyo meli. Labda amewekea insurance. Na unaposema kwamba eti bana utaunguza meli, mwisho siku kwamba bana hiyo meli kuna mizigo ya watu, kuna nini, kuna nini, vitu vitaungua kwa mfano. Na vikiungua, wanaomba ni sisi. Okay, meli ikiungua, biashara ilikuwa inatakiwa ichukuliwe sehemu fulani, ipelekwe sehemu fulani. Hivi biashara kwa sababu meli imeomba, kama vingetakiwa kufika Alhamisi, havitofika tena. Nani anaomba? Joseph ndo anaomba? Hapana, ni sisi. Kwa hiyo hiyo mentality bora vile jinsi kwanza hata habari inasema kwamba bana sio kweli. Kwa maana ingekuwa kweli nafikiri ningeongea kwa machungu sana. Na ningeongea kwa hasira sana. Tena kwa machungu na hasira sana. Tunatakiwa tufumbe macho. Tunatakiwa tufumbue macho. Donald Trump hapa Marekani ana mahoteli kibao. Hivyo unafikiri kwamba hayo mahoteli ndio analala? It doesn't matter kwamba bana okay, hayo mahoteli ni ya kwake, pesa zinamwendea yeye. Lakini kwenye hayo mahoteli watu wa Democrat, watu wa Republican wanaenda wanalala. Usishangae hata nani Obama ameshawahi kulala kwenye hoteli za nani za Donald Trump. Na sio Obama tu, watu mashuhuri ambao hawampendi Trump kama Trump kwenye mambo yake ya siasa, lakini kwenye hoteli wataenda watalala, tena watalala vizuri, tena watatakiwa wa treat vizuri. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba tunatakiwa tutumie akili za kuzaliwa hivi kwamba zitusaidie kutenda kwa busara. Hatutakuwa wajinga kwenye level ya kujikuta kwamba mwisho siku tufanye mambo ya kitoto kitoto. Hiyo inaweza kuwa ni jambo la kitoto kabisa. Tena jambo la kitoto ambalo limepitiliza endapo kwamba tunaweza kuruhusu kitu kama hicho kitokee. Kwa hiyo ni kusii tusiharibu vitu vya taifa. Okay? Hata kama vimeanzishwa na mbaya ambaye labda katika namna moja au nyingine unamuona kwamba ni mbaya, lakini azulanga kile kitu kinasaidia maelfu ya watu, ni lazima tuwe na akili. Lakini good news ni kwamba hiyo sio meli ambayo imeungua. Licha kuwa ni bad news pia, kwa sababu pia wale wafanyabiashara wamepata hasara ya kile ambacho kilitokea. Na imani kwamba najua ni tatizo la ufundi la labda upangaji wa vitu vibaya tu ndio vimetokeza hiyo boti ndogo kuripuka kwa essence. Lakini niwape pole. Lakini ninaposema good news ni katika maana ya kusema kwamba sio kwamba ni meli labda ya MV Amani ndio imeripuka, ile ya Joseph. Lakini hata kama ndio hivyo, hata kama kangekuwa ni kale kaboti kale eti ni ka Joseph, bado kusema eti bana kuripuka kwa kusema kwamba eti bana ni njama zimefanyika ndio ikaripuka, isingekuwa bado hata good news, bado itakuwa bad, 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 bad news. Unaelewa bana? Nisikuchoshe, usinichoshe. Hiyo hapo ni quick update kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Achana na haya habari ambayo unayasikia sehemu yoyote ile. Hapa Red Pro Media ndio pale ambako unapata habari za uhakika, kwa maana tunapokuwa tunaongea tuna make sure kwamba bana hizo habari zinakuwa zipo clean. Unajua zipo clean ndio zinakuja hapa. Subscribe ili kwamba usipitwe na kwa sababu bado tuna mafaili mengi sana hapa. Kuna habari nyingi ambazo naziangalia hapa bado tunazo. Naangalia kama hata kama tutazimaliza leo au itabidi tuangalie pia jinsi ya kuzirusha kesho. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja na sisi, labda unapotuonesha ushirikiano wa kutazama na kushare na watu, tunapoangalia kwamba bana watazamaji wanaendelea kuwa wengi ambao wanafuatilia habari, labda inaweza kutupatia motivation ya kusema bana tuendelee kwanza na habari, kwa sababu pia tunaangaliaga, unajua tunaikaga hapa tunaangalia hivi habari ishakuwa na watazamaji wangapi? Angalia watazamaji 100, 200, itakuwa leo bado wapo busy, ngoja nisizichoshe kwa ajili ya kuwapatia hizi habari, nije kuwapatia labda siku ambayo nitaona kwamba wameshaanza kufocus na media. Kwa hiyo unapoangalia hizi habari inatupatia motivation kwamba bana leo inaonekana wapo serious na sisi, kwa hiyo ngoja tuwapatie hizi habari zote hivi kwamba waone kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo wanaweza kupata taarifa zaidi. Kwa hiyo please subscribe na ushare na watu hivi kwamba uendelee kukuza familia ikuwe kubwa sana. Asante sana kwa muda wako mzuri sana ambao unaendelea kutupatia. Tunathamini sana na tunakushukuru. Yaani tunakushukuru kweli kutoka moyoni. Asante.